Wako viongozi wengine wa elimu huko kwenye wilaya na kwingineko, walimu wakuu wanapokuja, wanapoidhinishiwa michakato ya vocha zao za malipo za posho hizo za madaraka, katika pitisha pitisha na saini zile, mtu anataka apitishiwe bado hela. Wako wengine mpaka akatiwe 20,000, lakini wakati huo mtu ametoka labda Kyerwa mbali huko Karagwe, Ngara, katumia gharama zake kuja kuweza kufuata. Naibu Katibu Mkuu, kwenye hili tukome mara moja kulipa kwa michakato hiyo, tuanze kulipa kwenye akaunti za benki moja kwa moja, moja kwa moja katika akaunti ya kiongozi muhusika. Lakini la kwanza ni kuleta ufanisi, kuwapungulia mzigo wa kufuata fedha zenu kwa taratibu zenye michakato mingi, si ndivyo? Tunataka tupunguze urasimu, lakini pia tuendelee kuwalinda, muhakikishe mnapata kichwa chenu. Sasa isitokee pia tena huko umeletewa kwa inbox kwenye akaunti, alafu tena unaanza kuhamisha kwa miamala tena ya M-Pesa, Si ndivyo? Isije katokea tena unapewa alafu unaenda kwa wakala unaanza kurusha tena, utapata matatizo. Na kama kuna viongozi wanafanya hivyo, ndugu zangu, mimi huyo mmoja nitakayemshika tu atakuwa fundisho la kutosha. Najua vipo kwenye hili, wala hata sisemi hivi hivi, lipo, likome mara moja. Kila mmoja ana mshahara wake. Kama uliona hakikutoshi ungeenda kufanya biashara, lakini haiwezekani ukawa kiongozi we kazi yako kila mwezi upokee hela kidogo kidogo kutoka kwa watu unaowaongoza. Ni vyema tukaendelea kuzingatia kufanya kaguzi za mara kwa mara katika shule zetu na maeneo tunayoyasimamia. Na kama nilivyosisitiza, swala zima la ulevi na vitendo visivyofaa, tuendelee kuwa macho, tuwe mfano ulio bora kwa jamii zetu, tuwe mfano ulio bora kwa watoto wetu tunaowasimamia katika maeneo yetu. Lakini la mwisho kabisa, stahiki za watumishi wetu, wakurugenzi wa halmashauri na wengine wote mnaohusika, ni vema tukaliweka kama kipaumbele. Isitokee mtumishi katika sekta ya elimu na wengine anafuatilia stahiki zake, lakini anajikuta anajibiwa kwa lugha zisizofaa, lugha zisizo na staha, manyanyaso, kufokewa, matusi. Hebu tuwaelimishe wafahamu kanuni zetu za kudumu za utumishi wa umma, standing orders. Akizielewa na taratibu na nyaraka mbalimbali, mimi naamini itasaidia katika usimamizi. Lakini pia kama kipindi hicho fedha hakuna, si ukieleza vizuri hata kuelewa, huna haja ya kutumia lugha isiyofaa na ukamuona kero. Lakini na wewe ujichukulie, ungekuwa katika nafasi yake, ungefanyiwa hayo unayomfanyia mwenzako au mwalimu mwenzako, nadhani pia na wewe usingefurahia vitendo vya aina hiyo.